Swala la kuvuja maziwa au maziwa yako yanakuwa yanavuja majimaji, whether ukiyakamua au kuna muda mwingine hayo majimaji na maziwa yanatoka yenyewe, sio swala ambalo linaweza likawa linahusiana tu na kwamba pengine una hamu ya kupata mtoto. Hili ni swala ambalo kama linakutokea wakati hauna ujauzito na wala haunyonyeshi, linaweza likawa linaashiria kuna tatizo ambalo linaweza likakupelekea moja kwa moja kwenye utasa kama hautalitibu mapema. Swala la mwanamke kuvuja maziwa huwa linahusiana na viwango vya juu vya homoni ya kutengeneza maziwa, kitu ambacho ni kawaida kutokea kwa mwanamke ambaye ana ujauzito au mwanamke ambaye ametoka kujifungua. Lakini kwa mwanamke ambaye hauna mtoto na uzazi unakusumbua, ukiangalia una chunusi, una uzito mkubwa, unatoka ndevu, hili ni dalili ambayo inaweza ikawa inaashiria kuna polycystic ovarian syndrome, ugonjwa ambao unachangia mpaka 80% wanawake kupoteza uzazi. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa homoni, homoni za maziwa, homoni za uzazi za mwanamke zinakuwa ziko chini zaidi ya zinavyotakiwa. Lakini pia huyu mwanamke huwa anajikuta anatengeneza homoni nyingi za kiume. Kwa huu ugonjwa wanawake wanaweza wakazaa katika kipindi cha chini ya miaka 30. Kwa unaweza ukajikuta kwamba ulizaa huko nyuma, lakini saizi mtoto anaanza kukusumbua, hauwezi kupata mtoto. Haya mambo mara nyingi huwa yanahusiana na hiyo changamoto ya polycystic ovarian syndrome. Unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kupata matibabu mapema. Na kama wewe ni binti mdogo, kipindi cha miaka 10 na kitu, 20 na kitu, umeanza kupata hizo dalili za maziwa yako kuvuja, njoo hospitali tufanye vipimo mapema, uanze matibabu mapema kabla hizo dalili hazijafikia hatua ambazo zinaweza zikaathiri mayai yako yasishindwe kufanya kazi kabisa.